We are now occupying churches.
Occupy churches.
Yes.
Nazo tuzioccupy.
Eh.
Yeah.
Unajua kanisa, the churches had taken a good trend.
Mhm.
Zilikuwa zimeanza vizuri, zinaletewa pesa, zinakataa.
Yes.
Kidogo they've started taking a different turn.
Na walikuwa wanakataa 2 million.
2 million,
Ehe.
Sasa ni kama the price has gone up.
1 million. I think 20
Ehe.
Wameshindwa kukataa.
Kataliki, 20 Kataliki.
Hiyo nawe nani utakataa? Wewe.
Lakini 20 utakataa hata wewe kaka.
Yeah, 20 ni ngumu kukataa.
Na ulikuwa unatoka ukiwa kijana barubaru, alafu unakuja backstage unapiga pa pa pa, ukiingia unaingia sasa wazee.
Yes. Mzee, we, umekongowea.
Ehe.
Heshimu actors.
Dora anapiga uroda.
Yes.
Wanapiga neno pale kanisani, baada ya misa hivi
Ehe. Yes.
Yes.
wanaenda wanaendeleza neno
Kesha. Alafu wanamke morning glory.
Morning Glory.
Sawa.
Ulienda Otieno Oyo,
Ehe.
Oyo.
Oyo.
Eh.
Oho.
shule ya wanafunzi ndio wanasema walikataa kupigiwa show na group nyingine, wakasema ni sisi tunawapigia
Ehe. Hiyo time sasa mlikuwa mnapiga show za Masetbook.
Ala.
set books.
Ehe.
Sasa the only thing nilikuwa naweza sema ni abirego kikindi ni dala duk thiringinyi, shule mzima chini kwanza.
Yeah.
Hiyo inamaanisha nini?
Takupiga na mawe ukwende kwenyu uchi wa mnyama.
Eh. Uchi wa mnyama. Unajua pass hapo umeipata.
Hapo nimepata
Eh.
So hiyo time ulikuwa na act Masetbook.
set books.
The year is
That is 2005.
Eh.
umezeeka.
Yes.
Hii hiyo 205 wewe
Mimi ni mzee.
We.
ulikuwa na act set book.
Nilikuwa na set books. Najua wewe nilikuwa na kuaktia.
Ulikuwa unaniactia.
Yeah, nilikuwa na kuaktia set books.
By the way, hiyo nayo ni ukweli. 205 nilikuwa form 1.
Ah.
Hata sikuwa nimeanza set book.
Kumbe hata sikuwa na kuaktia hiyo time.
Hata huko unaniactia.
Ulikuwa bado hujafika kiwango cha kuaktiwa.
Bado. Chakwaya.
Bas. By the time nilikuwa naanza
Sasa wacha nikwambie. Pahali popote tutakutana na wewe akuku danger, tafadhali niambie shikamoo.
Marahaba.
Ah, shikamoo.
Oh,
Marahaba sasa ni yake.
Marahaba ni mimi ndaamua kama nitakwambia ama sitakwambia.
Yes.
oh.
Unasema unaweza jibu poa.
Naweza jibu poa pia ukitaka.
Eh, eh.
Ama nikwambie alenga lenga.
Alinga duk yenye. Alinga linga baba.
Alenga lenga.
So me by the time set books zilikuwa watu wanaanza kutuactia, by the time sasa niko form, walikuwa wanafanya form 3, si ndio?
Form 3 years.
Ah, ni Jalas. Imagine Jalas ndio sasa alikuwa na
Ndio alikupigia.
Mheshimiwa.
mheshimiwa mwenyewe.
Unasema umeona mheshimiwa akifanya amejipaka poda.
Yes.
Poda vizuri, amevaa lile kinyasa ya
Kinyasa.
Hiyo powder ulikuwa unaipigia hapa.
animal skin.
Yes.
Ehe.
Unapiga kwa sababu ya time.
Eh. Eh.
Ehe.
Unapiga pa koka, alafu ta, alafu unaingia.
Paka.
Sasa
Eh.
Ehe.
ulikuwa unatoka ukiwa kijana barubaru, alafu unakuja backstage unapiga pa pa pa, ukiingia unaingia sasa wazee.
Yes. Mzee, we, umekongowea.
Ehe.
Heshimu actors. Heshimu actors.
Ni kweli, ni kweli.
Kwanza actors wa set books.
Bas.
My friend.
Wa live stage.
Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Masha.
Yes.
Mhm.
Ako backstage.
Eh.
Mhm.
Anachungulia, anangojea time yake ingia, alafu alikuwa amevaa kanzu.
Yes.
Sawa?
Mhm.
Eh.
Sasa akichungulia kidogo akamwona mwalimu fulani pale alikuwa amekaa visivyo.
Naam.
Ala.
Mwalimu wa kike au
Wa kike amekaa visivyo.
Naam. Yeah.
naam.
Unasema amefurahi kupindukia.
Yes.
Naam.
Yes.
Akajifurahisha.
Naam.
Naam.
Sasa kijana wetu Macharia
Yes.
Mhm.
alipochungulia ndo angojee, unajua uko pale kwa queue.
Yes, kwa curtain.
Kwa kati unangojea queue yako kidogo, akaangalia hivi akaona mambo na mandhari yalikuwa si yale ya kawaida.
Yes. Mambo udhanio sio ndio.
Ehe.
Sasa alikuwa akiingia amevaa kanzu, akiingia hivi jamaa mwenzake pale stage akamuuliza, tenti ya nini?
Naam.
Kijana kesha jenga hema.
Kesha jenga hema.
Keshaduka hema.
Hema lile.
Alipoulizwa tenti ya nini?
Yes.
Ehe.
Akakumbuka halala, akawa mzee. Na alikuwa kijana akawa mzee.
Ehe.
Tunamwambia set books wapatie heshima.
Heshima. Hata sisi ishaitufanyikia. Mimi nilikuwa pale Theatrics.
Mhm.
Sasa tukiwa pale kuna kwa mzee Aliwa
Pale kwa mzee Aliwa.
Aliwa.
David.
Yes.
Ah.
Yeah.
Jamaa, Aliwa, we celebrate you.
Big shout out.
We celebrate you, Aliwa.
Yes.
Big shout out. Yeah.
Yeah, Aliwa by the way sahi ameshikilia the Kenyan industry.
Yes.
Both theater and film.
Yes.
Ameshikilia karibu 70% ya industry.
Yes.
Wao wasanii wote wametoka kwa Aliwa.
Mhm.
Yes.
Na wote wako na discipline, wanafanya kazi vile inafaa. So Aliwa, congratulations.
Kila Jackie Vike.
Yes.
Jackie Vike.
Na
Ehe.
hii kroni.
Mzee Jalasa alipitia hapo.
Jalasa alipita pale.
Yes, Captain Otos alikuwa pale.
Captain Otos. Mhm.
Daddy Mato.
Will Broda. Ehe.
Daddy Mato, Will Broda.
Daddy Mato. Ehe.
Jackie Vike tumemweka.
Yes.
Nick Kwach.
Nick Kwach.
Nick Kwach alikuwa pale.
Ah.
Victor Nyata.
Victor Nyata.
Ehe.
Silvana si Sylvanus Osoro. Anaitwa
Osoro
Osorosoro.
Cyprian.
Cyprian Osoro alikuwa pale.
Cyprian is Osorosoro.
Yes. Hata Dennis Ndenga, super
Ndenga.
Ndani, ndani.
director.
Alikuwa pale. Kwa hivyo ukiangalia mzee alio ameshikilia soko kabisa.
Eh.
Yes.
Yeye amesupply talent.
Na unajua ukisema hivyo, by the way, alio ameshikilia. Unajua hata the trend ni product.
Hata Daddy Mato. Yeah. Ni theatrics yote.
Ni theatrics yote.
Ah.
Ni Amina Abdi tu akuchungulia na DJ.
Eh. DJ ulisema there's nothing theatrical about him.
Sasa wewe utanikosanisha na huyo rafiki yangu.
Okay, sawa.
Mnaharibu sana.
Utanikosanisha na huyo rafiki yangu.
No, ni katika hali ya ku
Yeah. Yeah.
All right, ladies and gentlemen, mmetupata katikati tukipiga story hapa.
Hema.
Oh, aya.
Oh yes.
Tuko
Hatujawasalimia?
hatujasalimia watu
Aya.
Wasalimia.
na venye tuko na mastori chokocho kocho.
Eh.
We just launched Safi Media.
Oh yes. Nani kama sisi? Wapi kengele na kelele?
Hapo weka kengele.
Shangwe, vigelegele na nderemo na
Kengele na kayamba.
Ngengele.
kayamba.
Kayamba.
Yeah.
Yeah, we just launched Safi Media, ladies and gentlemen.
Oh yes.
And wow. Yeah, in fact, director, hapa hivi weka ka video kidogo waone tu mbwembwe venye ilikuwa. You know, but yeah, they
Video watasema tunaringa sana.
Yeah.
Wacha weke tu picha.
Picha picha.
weke tu picha picha.
Picha. Video pia kuna vitu ulisema haikuwa sawa. Nakumbuka. Niliona kuna kitu alisema.
Ulionea.
Hiyo kitu ikionyeshwa haitakuwa Safi Media.
Oh. Ah.
Kwenda kabisa. Anyway, ladies and gentlemen, first of all, I just want to take this opportunity to thank each and every one of you who attended the launch of Safi Media.
Bas.
Yeah, we had fun kabisa. Yeah, we don't take it for granted. We called you guys and you guys came. Yeah, and also to our chief guest, Oga Obinna.
Yes.
Yeah, man, from ningesema deep down my heart, but itakaa vibaya. So mazee, G.
Kayamba, Kayamba, Kayamba.
Kabisa kabisa. Yeah. We had Sandra Dacha alikuwa ndani ya nyumba. We had Nazra was in the house. We had Sami Kioko, Teacher Wanjiku, Mzeberi, Alunzi, Aizo.
Yeah. Teacher Wanjiku.
Ah, man, we had so many people.
Eko Dida.
Ekodida was in the house.
Yeah. Tumbili.
Becca's Spa, yeah, from DJ King D, DJ Nelix, MC Tumbili.
Yeah, DJ King D.
Wote walikuwa ndani ya nyumba except wewe.
Ray,
Except wewe, ulikuwa wapi?
Miki.
Wewe ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Walikuwa wengi.
Ulikuwa wapi?
Eh?
Wewe ulikuwa wapi?
Kwani nani alikuwa behind the scenes?
Hakuna behind the scenes.
Kukuwa behind the scenes.
Eh?
Sasa nani ata coordinate kina Ray huko
Wewe ndio hukukuja.
Unajua
nyuma?
Wewe ndio hukukuja.
Bilal ungekuwa.
Kwani hizo video na picha nani alikuwa anachukua?
Hakuna Bilal ungekuwa tungejua.
Bilal, wewe it can't go unnoticed.
Sasa okay, unataka kuongea vibaya, unataka kunichomea vile.
Hapana. No, si kwa ubaya.
Ni kizungu tu.
Ni kusema tu
Hebu weka pause kidogo kidogo tu, pause kidogo tu.
Eh? It couldn't have gone unnoticed.
Wacha niongeleshe hawa watu kidogo tu, pause.
Yeah. No.
Acheni ujinga.
Si ni sawa tu kukua.
Majamaa, mimi niko na homa, so hata msinisonge karibu, utatoka hapa na homa.
Oh, utatuua.
Nitawaua na homa.
Okay.
So ladies and gentlemen, the launch was successful, and thanks to you.
Yeah.
Yeah, you can now follow Safi Media on all platforms. You're on YouTube, on Facebook, on Instagram, TikTok, X, LinkedIn, Safi Media Digital. Follow our pages, man. Run up the numbers on YouTube. Mazee mkitupia support huko. Yeah, man.
Ukitu support tutafika mbali.
Kama kawaida tutafika mbali. Mkitushikilia,
Tutafika juu.
mshare tu link tu peke yake, hata ya hii podcast peke yake.
Kidogo tu
Yaani uchukue ufinye tu hapo share, share, share. Watu watatu tu, each and every one of you. Mtatupeleka mbali.
tutafika far.
Mbona msitupeleke mbali? Anywho.
But I've seen the numbers pale YouTube. Yeah, it's encouraging.
It's encouraging.
Kusema yeah, tunashukuru, we appreciate for those guys who are viewing and commenting.
Thank you so much.
Manze inatubamba, tunashukuru.
Sharing.
Yes.
Yeah.
And nyinyi wenye mmesimama na sisi, mazee, we will make sure once we have the merchandise ya Niaje Niaje as a show, we will definitely be sending some giveaways to you guys for the support you've given us.
Yeah.
Yeah? All right. So, welcome to another super duper episode, yeah, of Niaje Niaje. And of course, as usual, this is how we have fun. We get to talk, we get to, you know, we talk about everything, and also we talk about absolutely nothing.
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 Yeah.
Yeah, and of course, ladies and gentlemen, starting off by name is the Big D. D for Zati.
Oh.
D for Danger.
Eh.
Ladies and gentlemen, Akuku Danger. That's how you introduce the show, yeah?
Take notes, yeah?
Wacha nipige kopo la.
Take notes. And of course, on my left, we have my co-host, the big man himself, the guy himself, the myth, the legend, the guy. Please put your hands together for none other than
Bilal Idris. That's how you introduce a show.
Umesema sasa you introduce a show.
Well, and of course, on our right, none other than the big,
Oh yes. Drums rolling. Tiki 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 tiki. Ah, usi wachana nayo. Wachana nayo.
Eh?
Wachana nayo please.
the big
Wachana nayo. Wacha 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 wacha.
King B mwenyewe.
Boom!
Wagwan DJ King D, sina mambo mingi mimi silambi nipanguze. DJ King D niko hapa.
Mm-hmm.
Wagwan.
Wenda ndiye
Ni nawe na mate.
hana masharubu.
Ana masharubu.
Wapi?
Huna kupe. Hana kope.
Ni nyuso ama kupe?
Ni nyusi na kope hana.
Hebu zoom kamera.
Ah, bana wewe acha bana hizo vitu za kuzumu, achana nayo kabisa. Achana nayo.
Anyway,
Anyway, ladies and gentlemen, welcome another day.
Yes.
Yeah. So, nini imefanyika?
Mm-hmm.
mambo ni mengi.
What's been happening?
Hey, wewe umesikia watu wanasema to occupy.
Everything is happening. Yes, yes, yes.
Mm-hmm.
We are now occupying churches.
Occupy churches.
Yes.
Nazo tuzioccupy.
Hey.
Unajua kanisa, the churches have taken a good trend.
Mm-hmm.
Zilikuwa zimeanza vizuri, zinaletewa pesa zinakataa.
Yes.
Kidogo they've started taking a different turn.
Na walikuwa wanakataa 2 million.
2 million,
Ehe.
Sasa ni kama the price has gone up.
1 million. I think 20
Ehe.
Wameshindwa kukataa.
kataliki, 20 kataliki.
Hiyo nawe nani utakataa wewe?
Lakini 20 utakataa hata wewe kaka.
Yeah, 20 ni ngumu kukataa.
Hata wewe utakataa.
Na umepewa 20,
Yes.
Ehe.
ukiambiwa kuna another 80 inakuja.
Ehe. Ehe.
Wewe utakataa.
Anza na hiyo 20.
Kulaga hii.
Ah.
Anza foundation na hii.
Ehe.
Tukikutengea 80.
Ehe.
80.
Ehe.
Na unajua kuna kanisa inaga fundraising every month.
Ah, lazima.
Every month gani ama every week?
Every week.
Every week lazima, by the sijui ni kwa nini every week church lazima upate kuna kitu inaendelea.
Sunday.
Inajenga.
Unasikia kanisa.
Sasa raundi tunanunua kiwanja, tulijenga last year, so tunanunua kiwanja sasa ndio ikue yetu.
Ehe. Ehe. Mhm. Yes.
Mkishanunua hiyo kiwanja mnasikia sasa kanisa tunataka tununue permanent wall ya kujenga.
Ehe. Ehe. Ya perimeter.
Perimeter.
Ehe.
Kanisa
Yes.
Ehe.
hata hapa tuko na parking.
Yes.
Ehe.
Tunafaa tununue parking
Yes.
Ehe.
ya watu congregants.
Yes.
Ehe.
Na ya pastor,
Yeah.
Ehe.
manake tulimnunulia gari ya pili baada ya ile ingine
Yes.
Ehe.
ilikuwa ni meki ya kitambo.
Yes.
Hallelujah.
Mhm.
Kumbe ni meki ya 2021.
Yes.
2021.
Sasa anataka ya 2025 latest.
Latest.
Ana eh ehe.
Unasikia tena kanisa
Churches.
Uh-huh.
sasa tunataka kununua the latest mixer, latest digital mixer.
Ehe. Ehe.
Yes.
Ile tuko nayo ni ndogo.
Mhm.
Tunataka kupanua ibada. Na
Ehe.
Yes.
ile tunanunua sasa ni ya 70 million, na hiyo ni tukinunua hapa Kenya.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Tukinunua nje ni 75, na hiyo ni bila box ya
Mhm.
Yes.
kubeba.
Mhm.
Ikikuja
See the full PA system.
Mhm.
see the full PA system,
Yes.
Mhm.
ikikuja na box mzima ni 100 million.
Mhm.
Yes.
Shida itakuwa ni it is not compatible with the speakers we have here.
Yes.
Mhm.
So lazima tununue mpaka speakers.
Yes.
Mhm.
Speakers ni kama 72 million ingine.
Yes.
Mhm.
So kanisa mnaona aje tuanze na ni in dollars.
Kumbukeni ni dollars.
Mhm. Kanisa, unajua ukitumikia Mungu, ukimtolea Mungu, ndio Mungu pia anakupanua.
Yes.
Hii ni mwaka ya upanuzi.
Hallelujah.
Watu wamepanuliwa.
Hallelujah.
Dada Recho, sema hii ni mwaka yangu ya kupanuliwa.
Hapana, usipanue nani dada hivyo sasa wewe na wewe pia.
Wewe.
Kwani nyinyi mko wapi tena?
Umeanza na roho. Unamaliza tena na
Sasa utapanua.
Mungu atapanua mfuko yako dada Recho. Hiyo ndio
Mm-hmm.
We wachana na hiyo jina.
Okay.
Yes.
Recho ndio imekukwaza ama nini?
Kuna wengi. We kuna wengi.
Nitumie gani sasa? Dora.
Do?
Dora.
Dora iko sawa.
Dora, Mungu atakupanua.
Hapo mifuko.
Mko na madharau sana.
Ba.
Hapana, msikue hivyo.
Eh?
Lakini kanisa anyway, mi kitu kwa hiyo story yote ya kanisa, mi kitu imekuja kuni surprise hapo ni hii maneno venye 20 million
Yes. Mm. Mm.
tukapeleka kwa kanisa, si mbaya.
Yes. Mm.
Muka.
Ikapelekwa tuka. Wacha niseme tuka.
Ika, si tuka we.
Waka.
Waka.
Actually, Bilal, actually, if you think about it, ni tuka.
Tutumie waka. Ni tu.
Kwa sababu unajua imepelekwa ni sisi tutalipa.
Taxi yako iko hapo ndani.
Nani alikwambia?
Yes.
You know you people,
Taxi yako iko hapo ndani.
Ni sisi tutalipa.
wacha niwaambie.
Haya.
Wacha niwaambie, msitete sana. Nilikuwa nasema
What do you mean to state?
Mbona?
msitete.
What do you mean?
Kama mtu ako na biashara inamletea billions na anaona atoe fungu la 10,
Musha.
Mm-hmm. As shida.
na fungu la 10 ndo 100 million, mnateta nini?
Sasa me, my thinking is mbona tuchukue 20 million tupe kanisa, which si mbaya, yes, lakini si jambo la dharura.
Hiyo hata si fungu la. What's your take? Yes. Yes. Exactly.
Mi naona hii 20 million saizi watu wanapigana pale Kakuma refugee,
Come.
Kakuma,
Ongeza usipoweka camp.
We. Wachana na hiyo, sio si lazima utumie Kakuma.
refugee camp. Hiyo ni Kakuma, si ati
Yes.
Yeah, hiyo ndio
nafanya Watu
Najua.
jina ya ile.
hapa wameandamana hapa Kakuma, wakasema hapo chini wanataka maji, imekauka sana, hawana maji, hawana chakula,
Yes. Yeah, camp. Yes. Hapana. Atu wakasema wapi? Atu wakasema wapi? Wewe utajua utaongea vibaya.
Ndivyo hiyo.
Wanaandamana because there is food hapo Kakuma.
Hapo chini wapi wewe? Hapo chini. Unajua sijakufurahia wewe.
Hapana, utafanya hii kitu sasa ikae mbaya na tunaongea kitu
Unajua wewe. Unajua unaongea vibaya.
bana. Sasa tutaongea kwa hii show. So hii 20 ingetengwa isaidiane hapa.
Yes. Hata usiende huko, unaenda kwa hiyo kampi yako. Mama Lucy.
Kapu gani?
Hiyo refugee camp.
Gani?
Si hiyo. Hiyo ina maji.
Hiyo ya hiyo mambo. Hiyo unaenda sasa, hata wachana na hiyo, umeenda mbali.
Ehe. Ehe.
Ingia Mama Lucy tu hapa.
Ehe.
Mama Lucy ingia tu Kayole hapa Mama Lucy, wewe uone mwenyewe.
Ehe. Mhm.
Wagonjwa wanateseka hapo wewe. Do you know what 20 million can do to those people hapo?
It can do a lot.
Eh?
Ehe.
Mna share bed.
Imagine you share bed. Do you know shule, there was a picture that was shared on social media.
Mhm.
Watoto kwa shule, kwa classroom wanakalia mawe.
Mhm. Mhm. Mimi hapo rudi hapo kwa kushare bed.
Turudi hapo.
Wagonjwa mnashare bed how?
Can you imagine? Yes.
It's not even hygienic in the first place.
It is not.
Because assume wewe umeletwa kwa hospitali juu ya kuendesha.
Yes. Yes.
Na mimi nimeletwa kwa hospitali juu siwezi enda kwa choo.
Malaria. Yes. Oh, so
So tumelala na wewe hapo.
Unaona ni show off.
nakuringia.
Unalili.
Unaona ni show off.
Wewe unaongeanga vibaya wewe. Kwenda.
Unaangalia mwenzako unaambia ni show off.
Hadi daktari anakuja ati wewe shida yako ni nini? Hapana. Do you know what 20 million can do?
Yes.
Eh? What?
20 million. Lakini wewe umeongea vibaya. Turudi hapo kwa show off kidogo. Mimi hata sijakuamini. Eh?
Eh?
Unasema.
Bwana niko naomba bwana.
But on a positive side, unajua huyu mwenye hawezi, on a positive note, huyu mwenye hawezi inaweza kuwa kama encouragement kwake.
Ah, eh. Eh.
Aambiwe usijali.
Eh.
In 2 weeks utakuwa unapiga kama huyu. Inamtia moyo.
Wanapeana motisha.
Ah.
Ah, huyu anaongea vibaya.
Ah, ah, ah.
Ah, mimi sijui nitaenda wapi.
Anyway, do you know what 20 million can do to our economy?
20 million. Yes.
Kanisa haikuwa ni emergency.
Kanisa emergency, kanisa ifungwi.
Wamekuwa wakienda kanisa, wamekuwa hata kama ni kanisa ya kurent, imekuwa ni sawa.
Yes. Eh? Iko sawa.
Lakini hii 20 million ingechukuliwa ipelekwe hata wa improve prison.
Hmm? Hata okay, madaktari walilipwa kweli?
Madaktari bado wako na issue, wako na mambo issue.
Walimu wameongezewa pesa kweli?
Si next week wako karibu kuingia kwa barabara tena.
Bado.
Juu hii mwaka tujawaona.
Yeah.
Unajua kila
Alafu wapigwe tear gas kama. Unajua social wakimbie kidogo, siku hizi hata si
social hapo mbele.
Ah, sosiona ai aliacha kukimbia.
social. Siku hizi
Siku amezeka.
Ai, ali sikuzeeka.
Mhm.
anakula tear gas ya kwingine.
Ehe.
Ali
Oh.
Kenya lazima ukule tear gas whichever ministry.
yeah.
Ehe.
So inategemea tu mahali utaikulia.
Utaikulia.
Yes. Anaikulia kwingine.
Siku hizi haikulia hapa kwa nat.
Akuli na walimu. Ah.
Siku hizi tia gazeti anakula si.
Yes.
Mhm.
Ah ah.
Ni gani?
Ndio. Anyway. Mimi hiyo story ya 20 million all in all mimi sikuona kama
Ah, iko na huzuni.
Lakini unajua churches they need to, hata vile walikuwa wakiambiwa they are going to be regulated.
it was an emergency. Mm. Mhm.
There's a lot that needs to be done. I think churches, they just need to go back to their purpose
Mhm.
Yes.
of being.
Mhm.
a church.
Mhm.
Unaelewa? Kwa sababu mambo mingi saizi hata unasikia vituko zile unasikia mapasta wanafanya.
Mhm.
Mimi nakwambia mapasta wamekuwa warasta.
Mhm.
Kabisa.
Ah, wa bana wewe.
Ah, utaharibia warasta jina.
Acha toa warasta kwa mdomo yako bana.
Hata afadhali ungesema mapasta wanaharibia warasta.
Ah. Bas.
Because warasta siku warasta ni wasafi.
Warasta wasafi wapole
Unajua nimesema,
Wapole kuliko mapasta.
hawana shida.
unajua naongea kuhusu warasta gani?
Yes.
Mhm.
Wewe wachana nayo. Mrasta ni mrasta.
Mrasta ni mrasta.
Yes. Wewe kwenda kabisa.
Unaongelea nini bana?
Nimewagusa babaya.
Si tumeongelea kipara yako.
Si hatujaongea kipara.
Tumeongelea kipara yako.
Mm?
Nini unaongelea warasta?
Mm?
Hapa kuna kipara kweli?
Yeah?
No. Ndio hii inachimba.
Hakuna.
Toa kofia. Ndio hii inachimba. Toa.
Wewe toa yako tuone. Rasta yako imeanzia wapi?
Umesema ako hapa lakini hela Eldoret.
Yako rasta imeanzia wapi?
Si ndio huyu mimi.
Hii ya mbele ni ya kushonwa. Wenda unashona.
Hebu zoom in.
Mnashona?
Cameraman zoom in.
Zoom nini?
Zoom in camera.
Zoom nini? Ona, hii si
Ya
Bana, huwezi ongelea
kushonwa hii.
kushona wapi?
warasta hivyo bana.
Haya, zoom in tukuja tuone kwa kiwanja.
Haya, toa kofia.
Kiwanja ya ndege. Kuja.
Tunaongea kuhusu kanisa.
Toa tuone
Haya.
Tunaongea kuhusu kanisa.
hiyo runway, toa tuone runway bwana.
Rada imechimba.
Utalaaniwa.
Okay. Wachana kipara ya wenyewe.
Haya, wacha turudi. Wacha niachane na kipara.
Wachana viwanja za wenyewe twende.
Ehe.
Nakwambia mapasta wamekuwa na mambo mingi sana.
Kabisa by the way.
Ruto asione. Okay.
Yes.
Wacha, sawa.
Mtu anaweza grab, wachana naye.
Cut hapo. Hapo cut. Lakini sawa. Ehe.
Mimi juzi nilisikia story nyingine, pastor amefungua church Nakuru.
Yes.
Akapiga shughuli, watu sadaka wakatoa ya kutosha.
Ngoja kupiga shughuli, hebu elezea vizuri sababu tena
Juu.
Si alikuwa na speed kama Busta Rhymes.
wewe unachanganya mambo.
Ah. Ehe.
Si mapasta wamekuwa kama rapa.
Ehe.
Akaspit vizuri.
Mhm.
Wafuasi wakajaa.
Nga.
Huyo jamaa ako na mistari.
Mhm.
Wakafurahia. Mistari ikawaingia mpaka ndani ya roho, ikawaingia ndani ya mifuko,
Mhm.
Yes.
wakatoa.
Mhm.
Pastor akajenga church nyingine Kasarani.
Mhm.
Akachukua mmoja wa wale wafuasi.
Mhm.
Amejifunza kidogo Injili.
Kuongea na ndimi.
Na ndimi.
Mhm.
Yes.
Kaambiwa wewe sasa wewe ndio utasimamia church ya nini?
Kasarani.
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 Aha.
Ongea na ndimi pale.
Lakini akashangaa mbona offerings haziingii vile zinafaa kuingia
Ehe. Ehe. Offering za Kasarani sasa.
za Kasarani.
Mhm.
Akaambia mke, hebu nenda kaniangalilie huko kunaenda aje.
Mhm.
So anamtuma kutoka Nakuru kuja.
Mhm.
Angalia.
Dada Recho.
Yes.
Okay.
Hapana, Rachel.
Dora. Ah, sawa. Haya. Haya, ni pole basi. Haya.
Hapana, Rachel.
Haya, pole. Story ni yako. Haya, pole.
Sasa si akatuma
Yes.
Recho. Okay. Haya, mwisho basi. Sawa, sita.
Okay, mpatie tu Rachel hii mambo iishe.
Recho, wewe wacheni na jina ya Recho.
Haya, sitaongea tena.
Okay.
Mtabebwa hapa vibaya.
Tumeacha.
Utashikwa pahali wewe.
Eh?
Na unajua wewe una mshiko.
Hapana.
Pia huwezi ongea hivyo kaka. Pia hauwezi ongea hivyo.
Wewe tena unaongea aje?
Bwana. Hii tulikuwa na respect hapa. We do this show.
Ikiwa mshikwi ama mshikwa, hana mshiko.
We do this show based on cordial respect.
Mshikaji atamshikia wapi?
Bwana, bwana.
Kwa hivyo chunga vile unaongea.
We do this show on cordial basis.
Wewe wapi?
Yes, but don't wewe mbona unaingilia?
Respectfully.
Wachana na mambo mengine utajiingiza pabaya.
Okay.
Sasa si Dora akatumwa.
Yes. Yes. On Dora.
Dora sa, oh, sawa.
Dora akatumwa ende angalilie jinsi yuko.
Yes.
Mchezo yenye iko Kasarani Stadium huko.
Yes.
Mhm.
Bwana akashangaa. Na Dora siku hizi pia hii Kasarani
Mm.
anakaa sana.
Ala.
Akasema afanye uchunguzi. Akapata kumbe Dora na pasta mdogo wanatembeza neno vibaya sana.
Eh. Uroda.
Dora anapiga uroda.
Yes.
Wanapiga neno pale kanisani, baada ya misa hivi
Ehe.
Yes.
wanaenda wanaendeleza neno
Kesha. Alafu wanamke morning glory.
morning glory.
Ehe, Bwana sifiwe.
Sasa pastor si akafanya uchunguzi akajua mpaka pahali hii morning glory inafanyika,
Inafanyika.
Devotion itakuwa pale.
devotion itakuwa pale.
Yes.
Ehe.
Akajua sasa hapo ndo atawafanyia nini, atawafumania.
Ehe.
Aliwakuta pale ndio
Ndio hawa wanaongea na ndimi.
Ehe.
miguu juu.
Ehe.
Oh, hiyo sio mikono.
Ai, ni miguu.
Hapo sasa dada Dora anachanga ng'ang'oa.
Hey! Uroda. Hii ni ndimi.
Shangwe na vigelegele ile sasa kuchanga ndimi.
Yes. Hii ni ile poporipo.
Ile poripo. Pong, unajua ile fatso ile.
Yeah, yeah.
Pong hapo.
Yeah.
Yeah.
Ehe.
Sasa si jadhba ikamuingia.
Yes.
Mhm.
Hasira. Chukua panga.
Ai, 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 ai.
Katakata. Aliwakatakata vipande na vinofu.
Kata hapa si pale.
Kafunganya vizuri.
Hey. Mapanga ni.
Mapangale.
Akaingiza ndani ya nini?
Yes.
Ya drawer.
Eh.
Akaingia police station.
Yeah.
Akamwambia mimi kishafanya yale maneno bana, kisha malizia.
Wamenifanya na mimi nikawafanya.
Wamenifanya hivi na mimi nikawafanya vile.
Shikeni kifunguo.
Na huyo ni pastor.
We.
Mapasta kuna mambo sijui, kuna wengine Kisii walikosana tu hivi kimchezo mchezo kwa samo kwa kanisa.
Mhm.
Walipigana mangumi kwa ibada wewe. Kanisa ilitaruka yote.
Ehe.
Ah.
Kanisa iligeuka ikakuwa soko.
We.
Hawakusoma ile verse ya ukipigwa huku.
Peana ingine kwa Wakisii kuangi hivyo.
Yeah.
Ehe.
Kwa Wakisii ukipiga hii pande, wewe ngojea zako mbili zile za
Ehe. Eh.
Patanisho.
Yeah.
Mkisii tukimpiga hivi wewe una ati akutengenezee ingine upige.
Akutengenezee
Oh, wewe ndio ushone yako.
eh.
Ukimpiga na wewe shona yako.
Eh.
Unapatanishwa, unasikia vicheko vya ghost.
Mzinga inabarikiwa.
Yes.
Ehe.
Mimi nakwambia walikamatana kwa kanisa pale.
Ehe.
Wakatukanana pale.
Mhm.
We.
Kila mtu aliweka Yesu chini dakika ngapi?
Mbili.
Dakika 2. Akasema Yesu kaa hapa chini dakika 1.
Kwanza unajua Reverend yeye alikuwa alikutwa, alikuwa amekaa chini.
Ehe.
Wakampiga sungunyo ya kwanza kama ameketi.
Moja. Ehe.
Sungunyo nzuri ya masikio.
Ehe.
Akasikia, hey, Yesu hata wewe umeisikia hiyo sungunyo venye imekuja.
Ehe. Eh.
Akaambia Yesu, poa, dakika 2 nishikie hii koti.
Dakika ngapi? Narudi naenda hivi na kama.
Na kama alikamata huyo anko.
Eh. Apostle. Sasa Reverend akashika apostle.
Yes.
Ehe.
Reverend anakamata bishop.
Ehe.
Walikamatana makofi kwa pulpit, kwa jukwaa juu.
Ehe.
Madhabahu.
Juu ya madhabahu.
Kanisa ili split hapo. I think walikuwa wanapigania leadership.
Ehe. Ehe.
Kanisa iligawanyikia hapo.
Mhm.
Kila mtu aende na washirika wake. Juu kila mtu ako na mafans. Kwa hao wanapigana, kila mtu ako na mafans.
Eh. Ehe. Yes.
Sasa si ndio mnaona nawaambia mapasta wamekuwa nini?
Maseleb. Yeah. Ni kweli, ni biashara.
Mimi sasa a few weeks back nikaona still on the same history ya pastor.
Yeah.
Juzi nikaona hapa some few backs.
Yeah, some few bucks.
I think
Hiyo ni pesa ngapi?
Safi?
some few back.
Unajua hiyo ni pesa.
Nimezoea language ya pesa. So sometimes mkisikia nikidrift kidogo, yeah, mnisamehe.
Yeah. Okay, tukusamee.
Yeah.
Sawa sawa.
It's the euro in me,
We are sorry.
Yeah.
yeah.
Zinaitwa ndoto and ambitions.
Yeah.
Yeah. Sorry Mr. Moneybags.
Yeah, it's a dollar big question, yeah.
Ukimuita money bag sasa tena unaharibu.
I'm the Mr.
Sasa anakaa
No.
Moneybags, yeah.
mkora.
Sasa akisema some few bucks.
Some few bags. Anyway, some few moons back, nikasikia kuna pastor fulani.
Yes.
I won't mention the name because I don't know if the allegation was proved to be ukweli ama
Mm-hmm.
Ah, mtaje.
uongo. I don't know.
Mtaje. Si hapa si tunafanya, si hapa ni
Eh?
Atajwe.
rumors.
Yes.
Nikaona TikTok ati anaitwa Pastor K.
Eh.
So apparently this Pastor K, nasikia akachukua pastor mwingine.
Yule alikosea mtu. Ai.
Pastor X.
Pastor X.
Eh.
Akamwambia kidogo unaweza ingia kwa gari tunongonezeane kidogo juu ya Injili.
Yeah. Napenda ibada yako.
Napenda ibada yako.
O Pastor K ni mwanaume.
Pastor K ni mwanaume.
Pastor X ndio
Pastor X pia ni mwanaume. Bas.
akamuingiza ndani ya gari.
Akamuingiza ndani ya gari.
Ndani ya gari.
Yeah. Pastor alikuwa na chuma fulani mzuri.
Ngoja, hapana.
Huh?
Hebu ongea maneno ile iko na kitu
Hey.
Sema alikuwa na gari mzuri, sema alikuwa na chuma mzuri, tutaulizwa
hapo. Yes.
Okay.
ulijua aje?
Okay.
Na unajua ashaanza na amemuingiza. Huyu na yeye sasa anakaa aje? Can you tell a good story nani?
Well, let me tell a good story basi.
Yeah.
Ndugu yangu.
Haya. So ikasemekana akaambia huyu Pastor X, ingia kwa gari kidogo tunongonezeane Injili.
Yes. Na napenda ibada yako.
Akamwambia napenda ibada yako.
Yes.
Manake ibada yako mtu akiangalia ukiwa pale inatumbuiza.
Inatumbuiza.
Ni ibada kuu.
Naam.
So kidogo kidogo sijui wakaenda wapi. I think akamlambisha kamchele. Huyu mtu, huyu Pastor X anasema yeye aliamka kidogo unyevunyevu
Na maumivu.
na maumivu
Ni huzuni.
ikagongwa,
Unasema iligulwa.
which is very sad. Which is very sad.
Sasa
Na hii ni watu wa kanisa. Mpaka actually watu kwa hiyo area mahali hiyo kanisa imejengwa, juzi wakaenda kubomoa hiyo church.
yeah.
Wakaenda kubomoa, nikaona kwa TikTok wamebomoa hiyo church, wameiba vyombo vya kusifu Bwana zote, wakademolish na kuvandalize.
Ni ibada. Basi hizo hazisifu Bwana, hizo haziko zinasifu Bwana basi.
Ilikuwa inasifu Bwana.
Yeah.
Zinasaidia kusifu bwana mwingine.
Si ndio? Sasa in whose hands are we safe?
Na hiyo ni kanisa.
Kama hata watumishi huwezi ukawa.
Jamaa akikuwekelea mkono kumbe anakuwekea mchele.
Si ndio?
So we don't know where what's safe and what's not safe, because church has been one of those places whereby people always seek comfort.
It's a safe space.
Is the safest space.
Yeah.
Like whenever you are in doubt of anything, go to church. And then now sasa maneno yakageuka sasa.
Ah, it's a very sad story.
Lakini vile tumesema those allegations are not yet.
Yeah, confirmed.
We don't know if they were confirmed or not, but mimi niliona TikTok.
And if they are confirmed, may justice take its course.
But unasikia, unajua hata kama they are not confirmed, unajua Mswahili anakuambia, anasema lisemwalo
Yeah. Lipo.
Lipo.
na kama alipo lipo njia.
Lipo njiani laja.
Because haiwezi kuwa tu ilikurupuka from nowhere. Umeelewa?
Yes.
But we need, as I said earlier, churches need to know ama to go back and wajikumbushe ni kwa nini wao ni.
Na ndio the same thing hiyo mimi nasema, mbona uite pastor daddy na bibi yake uanze kumuita mom?
Eh?
I'm not criticizing the church. I'm not. I am a very big believer. I go to church. I was brought up in a church background and everything. But why should you call pastor dad na uite bibi yake mom, na wewe kwenu baba yako hata muongeleshani, unamuita Buddha?
Unamuita Buddha. Muzae Muzangila.
But huyu ni this is a spiritual dad, this is a spiritual mom. To my understanding.
I don't think it's right. To me, I don't feel it's debatable, but mimi
Okay.
But sasa ule dad, pastor, mimi ndamlaumu. If you know that this congregant hasikizani na wazazi wake na anakuita wewe dad, wewe pia unafaa umrekebishe, umuonyeshe umuhimu wa wazazi wake, na that he needs or she needs to reconcile with the parents, that they need to be in good terms come what may, sababu here business won't be as usual. Because hata kama ndio tunajua pia wazazi wetu wako na mapungufu yao, lakini ni wazazi wetu.
No.
Do you know, tunaambiwa kama kungekuwa na binadamu ambaye anaabudiwa, wazazi wetu ndio wangekuwa Mungu wetu wa pili. Umeelewa? Sababu these people go through a lot. Ndio ufike pale umefika, uko na akili zako, unaweza jifikiria. Nani alikuwa anakufikiria? Nani alikuwa anakufanyia? Ndio kuna yale makosa ambayo mzazi anaweza kuwa amekufanyia, but if there are things that can be, unajua, mended, that's the first thing to do. Try as much as possible to mend things, mend ways, mend that family. Unajua, it's very important. If people knew what, unajua vitu mob sana hapa watu wana go through depression, they go through a lot of mental health issues.
Yeah.
Inaanzaga na ni trauma ile ina happen nyumbani. But how do you overcome this trauma? One of the ways of overcoming this trauma is now facing that obstacle, hiyo cause ya hiyo trauma. If kuna wazazi labda ukiwa mdogo alikuwa noma sana, yani alikumake ukafeel yenyewe kweli wewe you are a nobody. Inafika pahali pia mzazi anakuja anaona kweli imekuaffect hata ukiwa mtu mzima, hata yeye anaona. And if the parent is remorseful in a way, si remorseful lazima ati, but in a way he or she is remorseful.
Yeah.
I think there's a ray of hope kwamba pale kunaweza kuwa na, unaelewa? These are things that we need to, because a lot of people hapa tunasema, huyu kijana anapenda sherehe, huyu kijana anafanya fanya hivi, unaona jamaa kupoa ni carefree, careless, gani, lakini huyu mtu anapitia
Hayuko sawa.
ako na issue, na ukichunguza sana unapata inaanza kutokea wakiwa mdogo nyumbani.
Nyumbani.
Ni kama Bilal pia anataka kufungua shahada.
Anataka kufungua ibada.
Ibada.
No, you see, there's a live on TikTok that we usually have. Now we were talking about mental health issues na anxiety, zile anxiety disorders. And wakati tulikuwa tuna discuss ndio unakuja unaona we, kwanza kuna video ilikam, ilikuwa hiyo video ilikuwa ni jamaa wanakutana kwa grao wakiangalia game. Sasa mmoja
Hiyo mtu aliwatumia hiyo video.
Alitumia.
Sasa hizo mko pale tap tap the screen.
Yes.
Tap tap guys.
Ah, sasa jamaa amekuja kuangalia game, anapata mwenzake alikuwa ameboeka, anakaa tu.
Kwenda kabisa. Yeah.
Wase wana celebrate, yeye manzetu ako tu hapo ametulia.
Eh.
Game ya pili the same thing, yeye anafanya hivyo. Game ya tatu. Sasa game ya nne, huyu mwenye ana celebrate hakukuja.
Eh.
Unaona? Then huyu msee mwenye anakujaga kama ako na huzuni ndo anakuja anaekelea ile scarf ya huyu msee mwingine, yeye kuja akaiekelea hapo, kumaanisha alidai. Kumbe huyu mwenye alikuwa ana celebrate ndo alikuwa na mental health issue.
Na mashida
Na huwezi tell. Huyu mwenye anakuwaga amenyamaza alikuwa tu sawa. So we are, tunakaa hapa hata saa hizi tunaweza kuwa tunakaa hapa na kuku anani enjoy nini, na kumbe akuku ana go through a lot.
kweli, kweli kabisa.
So ni vizuri tujuliane.
Watu anapitia huyu.
Oh, anapitia.
Ah, huyu anapitia. Hayuko sawa.
Na huyu yake inakaa, hii yake inakaa ilianza kitambo basi.
Hii kicheko ni ya kufunikia tu mambo mengi.
Anatuambia ati homa.
Mi kitu mi
Kumbe ni stress.
Umesema Bilal ako live saa 6, mko wanaume wangapi?
Wachana na hiyo mambo ya tap tap wewe. Unajua kwa tap tap guys. Tap tap guys, tap tap guys. New followers, tunanyongea TikTok, tunanyongea
Mia.
No, mimi si yetu haiko hivyo.
Huyu ataharibu.
Yetu inaitwa Twende Live.
Yes.
It's a group of young guys. Tulicome together, tulijipata tunaingiaga tu live kupiga story. Random stories, na tunakaa hapo karibu hata 4 hours. Tukakuja kuona instead of just talk about vitu haziko, so we talk about something very important. So tukaanza kuwa tunachagua topics and then we discuss, but hatui discuss ni kama ati class ama nini. Tuna discuss ni kama vile tunaweza piga story, but we are talking about substantial issues. Yeah.
So huko vitu important.
Yes.
Tutachungulia, nitakuja.
Karibuni, karibuni sana.
Lakini huku sisi tunaongea vitu si important.
Si important. Okay, ni important.
Ni vile tunaziongea.
Ni vile tunaziongea tu.
Tunaziongea.
Yeah.
Yaani ikikuja sawa, isipokuja inaenda.
Yeah. Inaenda. Tukirudi hapo kwa story ya kuita pastor daddy na mami.
Na.
Mimi hiyo I think sijawahi kuwa na shida nayo sana. Shida inakujanga ikikuja kwa manipulation.
Yes.
By manipulation namaanisha sasa sababu mimi ni pastor wako lazima uniite daddy and mommy, na inamaanisha nikihitaji kitu lazima unipee hata kama wewe huna.
Lazima unipe.
Unaona?
Uende ukajisumbue.
Kama sina the newest BMW X6, wachana nayo.
The next BMW usikuje kwa hii kanisa. Yeah, na hizo kanisa tunazijua.
Ehe.
Yeah, usikuje kwa hii kanisa na hata usitoe.
Kama nyumba yangu haitoshani na ya Khaligraph Jones, nje.
Toka. Yeah, usikuje kuleta hapa 100 150. Si tunajua hizo kanisa.
Tunazijua.
Yeah.
Hii ni nini?
Yes, hii ni nini?
Hii ni nini?
Hii nini mnatoa?
Ehe.
You need to be serious.
Yeah.
Ehe.
It's because anajua aitishi Yawe ni anatetea mjengo yake.
Haitishi Jalali. Ehe.
Aitishi Jalali anatetea.
Na huyo msimtaje.
Ehe.
Yeah.
Huyo anakuwaga na comebacks.
Atajangwi.
Huyo unajua church yake inakuwaga ni kama ni podcast nyingine.
Yes.
Badala wewe pia
Lakini sisi hatuitishi ruhusa kugusa.
guza. Hii ni nchi rahisi kutu.
Utundua.
Ehe.
Tunagusa popote na chochote na yeyote. Yes.
Tuna clip them, shock them.
Wacha
Tumekamkuchunguza.
Ehe.
tuamalizie.
Tumeweka mnyama hapo.
Sawa.
Yes.
Mnyama tuweke hapo. Mnyama yoyote.
We click them,
Yes.
Shock them and
we shock them.
Uchunguza.
We chunguza.
Then mnyama.
Yes.
Bas.
mnyama fulani hapo.
Eh?
Ehe.
Sawa sawa.
So much has happened.
Lakini hata hapana. Hakuna venye unaweza kanisa, kuna venye unaweza kuja na wewe hata wewe utoe sadaka ya 50 bob chwani, na saa hizo unaomba Mungu day and night. Day and night.
Akupatie the latest Range Rover.
Mungu wanaambia Mungu hahitaji
Akupe Discovery 2025.
Na una yeah.
Mungu hahitaji hiyo pesa yako. So usiseme ati oh utapelekeaje Mungu 50.
Yes.
Ehe.
Unapeleka na uwezo wako. Ikiwa wewe uwezo wako ni wa 500 ukatoa 50, wewe ndio relationship yako na Mungu unajua vile umeiweka at balance. Unanielewa? Lakini ati sasa tuweke ati standard lazima utoe hii, hiyo tutakuwa tunakosea. Kwa sababu hata kwa Biblia I believe so. Inasema ya kwamba ukitoa na mkono wa kulia, wa kushoto usione.
Kushoto, yeah. Hiyo ni Biblia ndani.
Umeelewa? Kwa sababu hii ni amana yako wewe na Mungu.
Yes.
That is your own relationship with God, because God ndo anajua.
Ukitoa kulia
Yes, mguu wa kushoto usione.
Wewe.
itacheka.
Wewe, wewe, wewe.
Okay.
Nikikuonea mbali.
Umemwona?
Ni kali. Ni kali. Hebu ilete tena. Leta tena nikuwekee. Usikie haya, leta hiyo story tena.
Ah, sileti.
Ni kali.
Uitumie vibaya.
Ukitoa na kulia
Ukitoa na
Ukitoa na kulia, wa kushoto usione.
ehe. Sicheke. Si umeona nimejaribu ya pili ni kali.
Naanda Kiswahili huwezi wewe. Hauko
hakuna kali hapo.
huyu.
Unaharibu na unasema kali. Kwenda kabisa.
Na unajua acha nikwambie, Akuku wewe uko na shida mingi.
Sasa nini baya na wewe lakini?
Shida huyu jamaa hatuwezi msaidia.
Nasema okay, hakuna standard ya kupeana kama sadaka. Lakini kitu tunasema, mbona upe Mungu 50?
Yes. Na unaweza toa elfu.
Naweza toa 1000.
Yes.
Lakini sasa hizo umetoa 50, lakini maombi umeweka nayo Mungu day, Mungu halali.
Shida 100 million.
Unataka 100 million ya kumaliza project ya Konza.
Wewe unakuwaga hapo akiomba Mungu. Unakuwaga hapo akiomba Mungu. Na unakwambia maombi yake na Mungu wake ni yao.
Ehe.
That's a private thing. Yeye kutoa ile 100 anatoa na anaweza toa 1000, tunasema ndio si poa.
Yes. Yeah.
Lakini yeye ni maelewano yake na Mungu.
Ni maelewano yao.
Huwezi jua Mungu anaichukulia aje kwake.
Yes.
Unaona ni kama for example, wewe unaweza kaa hapa una judge King D
Mungu anaangalia roho.
Yes.
na zile madhambi amefanya. Yenyewe amefanya madhambi.
Yeah, sina dhambi.
Yule amefanya dhambi mingi sana.
Hiyo nayo tena msiingie.
Sasa uanze kumjudge na madhambi yake.
Hiyo naye dhambi, yes.
Unajua wewe unaanza kusema huyu Mungu atamsamehea kweli?
Ehe.
Wewe ni nani kusema? Wewe unajuaje Mungu amemsamehea?
Yes. Who are you?
Sababu
He who has done the first, who has not sinned, cast the first stone.
Yes. Stone.
stone. Yes. So ndio nasema wewe isikuwe ni shughuli yako.
Naam.
Wacha yeye na madhambi yake ajue kama atatubu ama hatatubu. Kwa sababu hata Mungu haangaliagi madhambi ya mtu.
Yes.
Anaangaliaga kutubu, toba ya huyo mtu.
No.
Ikiwa anafanya madhambi na hatubu, basi huyo atakipata.
Huyu asaidiki.
Huyo asaidiki.
Huyu asaidiki.
Lakini kama anatubu, kama anatubu, Mwenyezi Mungu ni
Yes. Yes.
Hiyo tubu.
mwingi wa rehema,
Yes.
Naam.
mwenye kurehemu.
Yes.
He is the most merciful. So atamsamehea na anasema njooni nitawasamehea.
I came for the sinners, not the
Come as you are.
Umeelewa?
purest.
Atakusamehea, atakusamehea.
Yeah.
Sawa?
Come.
Sasa kama wewe hujui kama anatubu, wewe ni nani wa kusema ati oh, huyu jamaa madhambi yake ni mingi?
Yes.
Anaweza kuwa leo anafanya dhambi vile anaifanya, akienda nyumbani anaenda chini kwa magoti, analia, anaomba Mungu msamaha.
Akimaliza hivi
Kesho asubuhi anaamka like a new person.
Yes.
mpya.
Anafanya dhambi nyingine, Mungu anasema wewe as long as unatubu atakusamehea.
Tuko pamoja.
Lakini tena hiyo toba pia lazima ukijua, ukienda kuomba toba, uwe kwa roho umeshaamua ya kwamba hii dhambi nimeacha.
Yes. Yes, yes, yes.
Lakini tena sisi ni binadamu wadhaifu.
Kabisa. Unamaliza kutubu hivi kama umeingia.
Na.
Umerudi tena.
Yes.
Lakini bado Mungu anakuambia rudi tena tu.
Tubu tena.
Tubu tena.
Kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema, mwenye kurehemu.
I will forgive you 77 times 77 times 7.
Mimi naona hii podcast ni kama itakuwa tena ni ya
Unajua hiyo verse?
Hiyo 77 ni ya Mungu kweli?
I will forgive you 77 times 7.
Hapana. Hiyo ni Mungu, ni sisi anatuambia tusamee wengine. Hii hesabu sasa unaweka. Yes.
Oh.
Si yeye anasamee hiyo mara yote.
Yeah.
Yeye msamaha yake haihesabiki.
Mwenyezi Mungu yeye ana limit.
Yes.
Ana limit.
Haina.
So sisi ndio hii hesabu ya 77.
Ndio maana anaitwa mwingi wa rehema.
Yes. Mwingi wa. Yes.
Wewe huwezi itwa mwingi wa rehema.
Hata hana rehema.
Naishi tu mwingi.
Umeniburudu na hiyo mwingi. Hey!
Kali.
Eh!